Hi my loves, I hope you had a great day. My day was fine. Karibuni sana kwa episode ya kesho. Tutapata Jaden wako na Baraza pale. Anamuuliza Jaden, umekujaje late kwani ulikuwa wapi? Jaden anastasta and then anaanza kumuuliza, na sasa nikuomie chakula ama unatakaje? Aki Gen Z, una imagine Baraza akienda kitchen eti sasa nikuomia, anaomia Jaden chakula, a whole grown up man. I mean, where is I? It doesn't make even sense. So tutapata Jaden anaanza kuelezea Baraza, hapana dad, mi sijisikii kukula. Baraza anamuuliza, na tena nimekuuliza ulikuwa wapi? Anaanza kusema mimi, dad, first of all pole juu mi niliamua kwenda tu kuvuruga huko. Jaden, mbona ulifanya hivyo? Mi nilienda na nikaongea na Francis na nikamchapa. Na kutoka hapo kukaendaje? Ati unajua vile kulienda? Alikuwa anataka kuchapa nani Salome. Na kuliendaje? Salome alikuwa hapo. Akamwambia Salome alikuwa hapo na by bad luck yeye ndio alipatwa na hiyo kofi. Yeye ni mwanaume wa aina gani? Sijui nini. Jaden anamuuliza, ai dad, na kwani unakuanga bado in love na mama? Jaden, bado napenda mamako. Mtu nikisha mweka kwa roho inakuanga ngumu sana kumtoa. He, wanaagana good night after kupiga gumzo hapo. So Jaden anaenda kwa room, anawazawaza hapo, anachomoa simu, anaanza kuangalia video zao wakiwa na Jojo. Ana nini, anaonekana anasikia tu vibaya. Then Jojo na yeye ndio huyu huku kwa room. Ako hapo kwa simu, anaanza kukumbuka hii flashback ile siku yenye aliambia Jaden you are my first love. Ile Jaden alikuwa anamwambia ati I know it will sound weird. Jojo alikuwa anamwambia I know it will sound weird but you're my first love. Jojo anakumbuka hiyo story analia, si unamuona ndio huyo anaanza kulia, yani anaonekana ako so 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 frustrated na hiyo story na hii relationship yao. Kwa sasa unaona Jaden sai hata hawaongeleshani and all that. Kate na Neema na Mark wametoka hosi, so Jojo anawasikia anatoka, anaanza kusema wow, at least you didn't have a premature birth. Na Neema anasema yeah, lakini saa hii imesemekana asifanye kazi zozote mzito, she just needs to rest. Na yeye Jojo anaanza kusema and you know what, sasa from now on ni mimi nitakuwa nafanya kazi zote za hii nyumba. Kila mtu anacheka, anasema I know it will sound weird because I know nothing, but wacheni ni wa promise. Unaona tu nikifunzwa ni hivyo, I'll be good to go, ni mimi nitakuwa nafanya kazi huku. Sawa. Mark, yani kila mtu tu anamchekelea juu ya hiyo statement. So Kate nani Jojo anaanza kuambia nilikuwa nataka kujua mko sawa na mko sawa, so good night. Kate naye anasema amechoka, anaenda kulala. Inabaki ni Mark na Neema hapo. So Mark anaanza kuulizwa na Neema if kuna kitu anahitaji. Na Neema, Mark anamjibu I mean kutoka kwako kwa nini nikatae? So anaenda kuprepariwa. So ni usiku, wametoka hapo nje, wanabarizi barizi. Wanaanza kupiga stories hapo, wanapata Mark akiongea na simu. Kumbe ni kupanga wanapanga vile kina Kate watahama. So Neema anaanza kumuuliza it was that fast? Anaambiwa I mean, you know me, I'm Mark Michael. I mean, hey, Neema anacheka. And then anaanza kumshika mkono anamwambia Mark, you don't know how lucky I am to have you in my life. You make my world so complete. I mean, nakupenda sana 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 Mark. I love you so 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 much. Na yeye Mark anamwambia and I love you too. Anamhug. Hey, shosh amepata udaku. Sijui si unajua vile couples hukuwa na tu udaku udaku. He, singles hamwezi elewa hii, poleni. Sasa Isabel anaanza kuona nani, ameona Mark na Neema wakihug, so anashtuka and then anaenda. So Jojo anatoka nje, mam, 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 uko na saa hizo walikuwa hapo wanashikana shikana hapo wakiwa na Mark. Mark anajifanya anasongesha miguu hata nikaa hawakuwa wamekaribiana. Yeye anatoka tu njia ingine anakuja, Jojo, Jojo, uko sawa? Ni nini mbaya? Jojo anamwambia I mean nilikuwa nataka kujua if uko sawa cause I mean ulikuwa. Akamwambia usijali, ni sungura zilikuwa hapo zilikuwa zinanisumbua but saa hizi niko sawa. Okay. Si basi twende ndani tukalale. Okay, sawa twende. Mark, good night. Saa hizo Mark anasema okay, good night. Akicheka, anafungia kicheko ni kuimagine nani? Ni kuimagine Jojo.
Vile amenini, vile amepangwa hiyo story. Na nakuja na unaona hii story ya Mark na Neema hivi vile wanashikananga shikananga, hivyo ndivyo watakuja kupatwa one time. So Alphonse ako pale anaonekana ako in deep thoughts and then anaanza kukumbuka hii day vile Neema alimwambia you disgust me sijui what, akamslap. So after that akaanza kumwambia behave, na yeye Alphonse akamwambia, Neema akamwambia you also behave. So Alphonse anaanza kusema I'm going through all this because of you Mark. Yes you Mark. He, akiwa hapo anapigiwa simu. Ni nani anapiga simu? Naomi. Naomi ni kama ule PA wa Alphonse alikuwa anafanyia Naomi kazi. Sielewi, but wakati Naomi alikuwa anachimba ile shimo, si huyo PA kulionekana akirecord Naomi, so sielewi anafanyia nani kazi. So anapigia Alphonse anapigiwa na Naomi. Naomi anamwambia ati wewe saa hii itabidi unitafute. Hakuna kitu yoyote yako sina, I have everything of yours. If huamini angalia hiyo safe box yako. Alphonse kuangalia guy, documents zote, siri zote Naomi saa hizi ako nazo. We anashtuka, anaanza kusema huyu mwanamke haki, huyu hanijui. He? Nani ndio huyu? Duncan ndio huyu, wako na Sharon wanapiga hapo story. Duncan kuna vile anabembeleza bembeleza Sharon pale amue kuingia box, hawalalangi pamoja. So ati sijui tukikaribiana anga, yani ni kujaribu tu kumuingiza box, nikaa anataka kupewa, who knows. Kutoka hapo tunasikia amepigiwa simu. So at first ana hesitate kuchukua, then inabidi tu achukue juu Sharon ali-insist. Wanaongea na yeye anasema okay ni sawa, lakini ilikuwa dem, but akadanganya Sharon ni makanga, ati kuna side hustle anafanyanga siku hizi. Wapi? Then tunatoka hapo tunaona nani, Mark ni the next day wako na Neema na bags ziko hapo nje. Si of course mnajua wanataka kuhepesha kina Tom, like kuna place wana nini wanarentishiwa wakuwe wanakaa huko. So Mark anaanza kuambia Neema, Neema, hey, jana nilikuogopa. Yaani hivyo ndivyo Jojo ni threat kwako. Neema anaanza kumwambia, wacha nikwambie Mark, yaani Jojo anafanya naogopa kuliko vile naogopa babangu mzazi. Hey, Mark anamwambia we, niliona jana, yaani ni threat, lakini anamwambia just hope one day atanikubali tu, hata kama hataniita hiyo jina dad. But anyway, hivyo vile aliniita jina dad, it felt so so nice. Anamhug, wanaongea hapo, and then Mark anaanza kumuuliza Neema, nilikuwa nafikiria kitu, why don't we make one of our own? Neema anamuuliza, oh, we had another one. Like, oh, ule kijana wako na Rachel ama? Ah, Mark anamwambia, ah, easy, I mean, mi naongelea our own. Neema anamwambia, if you're comfortable and okay with it, then why not? I'm willing to do anything for our love and for you here. So finally nikaa anaingia box, anasema anyway, mimi why not, mbona nisikuzalie? Wana nini, wanazidi kuongea hapo, then kuna msee anatokelezea anapea Mark barua. Mark anaanza kuisoma kuisoma, and then Neema anaona Mark amechange sura, anaanza kumuuliza sasa hii imetoka wapi? Neema anaanza kumuuliza ni Rachel. Mark anamwambia ai, Rachel sasa aje? Ni Cliff. Sasa na anapea Neema aanze kuisoma. So anaanza kujiuliza mbona hii barua imekuja at this time, hizo time zote kwani ilikuanga wapi? Especially now that they already have seen ati Naomi alikuwa snake and all that. Naomi ni snake and all that. So wanajiuliza tu hizo maswali, wanasema anyhow it's okay. Wakiwa tu hapo, nani Sharon na yeye anapata ile nini namba ya maka ule demu wa nani wa Duncan, side chick amemsave Makanga. So si Sharon anaona ni jina Makanga na juu Duncan hayuko, si anapick kierere tu. Hapo ndivyo alipigwa na heartbreak. Sharon of all the people guys, nakwambia vile alikuwa anarororea Duncan, wacha tu. Huyo dem anaendelea kuongea na yeye Sharon anamjibu back, anamwambia listen and listen to me, Duncan ako na bibi na umwache na umwache kabisa, umesikia?
Na yeye nani Duncan anajibu anasema, wewe mimi napenda bibi yangu na utuache kabisa kabisa kabisa, hatutaki mambo yako. Hebu sikiza mwanamke, unasikia? Mimi napenda bibi yangu sana, hebu muache, utuache kabisa kwa maisha yetu, tuondokee. He, inaonekana I mean, ni kama ni kuvurutana vurutana, but finally Sharon anakata simu. Acha sasa aanze kuleta emotion, akae ni kama analia. Yaani guys, Sharon analia juu ya mapenzi na vile anajifanyanga hardcore. Nashangaa anasikia vibaya na pia yeye kuna vile hapeangi Duncan time and all that. Anamslap, anaanza kumsomea akimslap. And then finally ina nini tu. And then finally wana nini, wanakamitiwa. Ah, hawakuongea. Duncan tu ni kuslapiwa, anaslapiwa na hiyo scene inaishia hapo. Marco akiwa pale tu na Neema, anko ya Kate anatokelezea. Anaanza kuwauliza, oh, you're planning to run away, si ndio? Very good. Nani anatokelezea tu akiwa hapo. Anaitwa Tom. Then Tom kwenda kutokelezea Neema, kuna vile anamsignal ya macho, lakini huyo anko already walikuwa washaonana. Akamwambia easy, relax, relax, mimi sijakuja hapa kwa ubaya, so usione sifi ni kitu. Mimi nimekuja juu nataka tuonane na Catherine, na mimi ningekuwa mbaya, jana tulionana na Catherine na huu Tom macho kwa macho. Ni ukweli ama ni uongo Tom? Tom ana nod kichwa anasema ni ukweli. So ningekuwa na nia mbaya ningewasema tu jana, but mimi nataka tu tuonane na Catherine hivyo tu. Unaona tu nikionana na yeye, niongee na yeye 1 2 3 ni hivyo, mimi hata sitawahi rudi huku tena. So hivyo ndivyo episode inaisha, huyo mzae akijielezea. So Mark anabaki hapo akiwa zile za sasa watoe Kate ama wasimtoe. Sijui vile kutaenda guys, tutaona kesho my people. Good night guys, nawapenda. Mwah.